Pesa zetu. Lakini wakati huo huo hiyo ilikuwa ni upande wa East Coast na hiyo dada. Lakini mimi na Mpoki tulikubali kwamba tumedhulumiwa. Kwa hiyo tulirudi kutoka Shinyanga, na tena nakumbuka ilikuwa msaada wa washikaji kina AY, tukapata tukapanda ndege. Jamaa aliconnect na washikaji, bwana tuko washikaji hapa, lakini jamaa hawana kitu, naomba tufanyie fair turudi. Kwa hiyo tukapanda ndege kutoka Shinyanga tukarudi Dar es Salaam, lakini tulikuwa hatuna hata 100. Tukashuka tu kituoni tu Magomeni pale, tukasema kitu kama tumerudi salama, nashukuru. Kwa hiyo kwa upande wao walifanikiwa kuchukua simu, lakini sisi kwa upande wetu hatukuchukua chochote, turudi nyumbani tukamwachia Mungu.
Na ilikuwa kama bahati upande wako, ndio ilikuwa mara yako ya kwanza kupanda ndege yote na Mpoki.
Kufanya
Ilikuwa kama bahati kwa upande wenu, pamoja na kudhulumiwa, lakini ndio mkula flight kwa mara ya kwanza.
nakumbuka, hapana, hiyo ilikuwa kama la pili, sababu hapo nyuma tushapanda ndege. Kipindi kile nakumbuka tulienda Mtwara tukapanda ndege, lakini hiyo ilikuwa ni mara ya pili. Kwa hiyo kama baada ya kudhulumiwa tukawa na namna kumwangalia bibi mkubwa naye anaonyesha kweli mambo magumu, sababu ilikuwa lazima alipe ukumbi, ambao alipe wasanii, alipe mziki. Lakini kikubwa alichokuwa anategemea kipindi kile alikuwa anategemea gate collection, kwamba apate pesa watu waingie kwenye ukumbi ndio alipe wasanii. Kwa hiyo show ilibuma. Kwa hiyo tulipopanda ndege simu yote ikawa iko mepesi, tukamwambia Mungu asante, tukarudi nyumbani.
Bwana Yesu asifiwe.
Pole sana.
Hebu
Asante, nashukuru.
Neno lako la leo hapa msibani ni lipi kama kijana?
tumpigie Mungu makofi kwa burudani. Mungu ametuchangamsha, tumeanza kuwa na matumaini. Mchana unakuwa mwema tunapoona kuna matumaini kama ambayo tunasikia.
Mimi nasema
Mungu abariki wanakwaya.
kuna vitu ambavyo Mwenyezi Mungu huwa amevishika yeye mwenyewe na tujui kama angekuwa na
Nina mambo mawili tu ya kuambia sisi, ibada yetu inaanza. Ibada.